So it's been a while, it's been a minute since we discussed something. Now, Qatar has installed more freezers, more fridges in the streets to increase the supplies of the food for the vulnerable communities. Vulnerable communities, you know. This has been there, by the way, si ati ni breaking news, si ati ni something that is ati ni mara ya kwanza, no, but they have decided to increase more, especially for the streets where there is so communal ama vulnerable communities sana sana, ili kusaidia watu kwenda kuchukua chakula pale. By the way, Qatar has been one of the most developing countries in the Middle East, and of course kuna kuanga na hiyo kama ni charities, even in the street you find that there is those hizo boxes za kuenda kuchukua nguo za for example what charity clothes, vitu kama hizo. But this time round they have decided to increase more freezers and more freezers and more what freezers in the street with the food, packed food, and of course with the water. Most of the time what you will find there is packed cooked food, that is cooked food, kama vile chicken na rice, alafu kuna kuanga na maji pale, alafu sometime unaweza kuta kuna some hizo chakula zenye zinaweza kaa kwa fridge, si ati ni nini. Yeah, you can really imagine. So my question was, or my mind was, hebu imagine hii kitu ati imewekwa kwa Kenya. Kenya tumewekewa freezers kwa street na freezers zenye ziko na chakula ndani. What do you expect? Number one, hapo hautakuwahi kuta chakula, number one. Maybe because of the population, but not even because of population, because you find that hapa, even if you find those food in the street, no one can spoil, no one can even dare to spoil, no one can dare even to spoil. Because tupate mtu amepika chakula imeganda ndio anapeleka hapo, you will never find it. It is not. It's a pure food. And if it's from the government, they will provide and support a very fresh food. And of course, every time you find a fresh food. By the way, utaipata ati chakula kwa street imekuwa ati imeganda, ati imeharibika, ati chakula mbaya. Usiogope. In fact, don't even fear if it's the first time. Go take the food, eat, and there will be no any shida. Hebu enda Kenya uweke kitu kama hiyo. We zile mazingaombwe zitakuwa kwa street, you can really imagine. Number one, people might, kuna watu tu wata, chakula za juzi, chakula za, people might not even put fresh food there. Number one, watu wanaweza kukosa kuweka chakula safi hapo. Unajua hata wengine wanaweza wekea watu wengine labda vitu kama sumu, wengine unaweza kuta vitu kama tu hizo. I know there are those people who can be willing in Kenya to give out for free. Hata kuna watu in the street, they normally cook food for the street people, yani wanapikanga tu just to assist street people. I know one of the place in Nakuru whereby every evening there was a place, ukienda pale side za Bondeni, ukielekea on the way to Kivumbini, karibu kwa makaburini, kuna ni kama children's home, watu wameandika charity food, that kama we mwenyewe kabisa you cannot able to afford food kabisa, you normally the people used to go there na wanapewa free food, fresh food zinapikwa, and then evening watu wanapanga laini wanapewa. You know, that is, it can really work. It can really work. I know in Kenya there are also other places where it really works. There are those people who normally wanaendeaga chakula mahali free and they have been surviving with those food. I don't mean that in Kenya ati ni kubaya vile sana, but when it comes to freezers, number one, kwanza fridge inaenda. Freezer hiyo kwanza inaenda soko, hiyo inaenda Kayole na Muthurwa, hata kama CCTV iko, yeah? You can also understand, yeah? That system cannot work really in Kenya sana, because unakutanga hata kama ni vitu, for example, ukienda hapo kwa freezers, most of the time unapatanga you can take what you want. Si ati ukule ubakishe, no, you take uende nazo, uende ukakulie huko ndani ama ukamalizie mahali utamalizia. But you find that In Kenya most of the time unakutaga vitu kama hizo, facilities kama hizo za kusaidia watu, kuna watu tu they are there to destroy. You know how it really works. Of course kuna watu watakuja hapo waharibu, wavunje, waibe, waweke sumu, of course vitu kama hizo, yeah. Na ukute sasa imekuwa announced hizo vitu mingi sana sana zinakuwa haziwezi work out, but in this time round the Qatar has decided to increase more freezers. This utazipata kwa pale sana sana CBDs ama city centers, mostly zinakuwa in the residential areas. Yeah, kuna moja inakuwaga mahali najua nimeipita hapo. Some of the areas zenye kama on the way to GM Church, kuna moja najuanga hapo. There are so many, by the way, there are so many, but they have decided to increase and to offer foods for more vulnerable community. I know here there's those also community. For example, unaweza kuwa umepita mahali ukapata chakula before maybe uende upike jioni, unaweza pita mahali kule mchele kuku ama upite hapo usikie kiu ya maji unapita nayo. Hey, yeah, and it's like that. There are those also people who cannot even raise 3 square meal a day, and it's very also helpful to the community. So it's very, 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 very helpful to the community that who cannot able to raise what? To get food for 3 square meal or even for the day. Hata labda kuna mtu ako jobless mahali na amekosa hata hiyo 1 riyal ya kukula kubus, unakimbia hapo kwa freeze, unatoa yako na unamanga as you wait for the tomorrow.